Kituo hiki au ofisi hii chini ya uongozi wako na dada yangu katibu mkuu na kaka yangu hapo mwenyekiti wa bodi na mkurugenzi wetu Teli, tunaamini ni kituo ambacho kitakuwa cha mfano na kituo bora si tu kwa Arusha au kwa kanda ya kaskazini au kwa Afrika Mashariki, bali tunataka kiwe kituo bora kwa Afrika nzima. Hatutegemei mambo ya njoo kesho, njoo kesho kutwa, nimetuma taarifa zako makao makuu, subiri. Tunaamini ya kwamba kituo hiki kitakuwa kweli ni one stop center. Mtu analoji dokumenti zake in 24 hours, ana certificate, anaenda kula maisha yake. Mheshimiwa Waziri, kwa nini tunatamani iwe hivyo? Tunatamani iwe hivyo ili tuchochee kwenye namba, na sisi tutataka namba zetu za Arusha ziwe kubwa kuliko sehemu nyingine yote, kwa sababu wana Arusha wamegawanyika kwenye makundi yote. Ukitaka wawekezaji wa ndani wapo Arusha, ukitaka wawekezaji wanaotoka nje wanafika Arusha kirahisi zaidi kuliko mkoa wote wa Tanzania bara. Manake hiyo advantage tunayo, ni speed yetu kuhakikisha tunaweza kufikia. La pili, ambao naamini kwenye zile taasisi ambazo haziko chini ya wizara yetu ya uwekezaji, manake kama kwa mfano Ngorongoro, na bahati nzuri leo tunaye mkurugenzi na kamishina wetu wa Ngorongoro, lakini labda TANAPA, labda kuna watu wa TAWA, kuna watu wa TRA, tutahitaji watu wa kodi, tutahitaji watu wa BRELA. Hatutarajii watuletee watu ambao nao hawana majibu zaidi ya kupokea business card. Yaani hatutarajii. Na ni wataarifu tu wa kuwa hizi taasisi kidogo huku mimi sio mpolepole sana kama wale wengine. Yaani tuambizane kwa sababu mimi sipendi business as usual. Yaani sitaki tu na kituo watu wazima kama hivi na waziri na katibu mkuu na mwenyekiti wangu tumekizindua, alafu anakuja mtu hapa afisa kazi yake ni kutoa yeye business card. Hana lolote analojua. Hilo hatulitaki. Tunataka watu wenye maamuzi. Kama ni jambo linahusu TAWA, linahusu Ngorongoro, yuko pale ana taarifa na ana uwezo wa kuamua. Kwa sababu wawekezaji wetu hawa muda kwao ni jambo la thamani sana. Msitupotezee muda mkipewa nafasi ya kuja kwenye hizi ofisi. Jambo la mwisho katika hilo eneo ambalo naamini pia ni muhimu sana ni kwamba basi tusiwafanye wawekezaji kama maadui. Tusiwatriti wawekezaji awe wa ndani au wa nje ya nchi kama adui. Tuwe facilitator, tusiwafrustrate wale wawekezaji wetu. Na kuna kipindi Mheshimiwa Profesa Mkumbo anawaza itafika hatua tutaomba mwongozo serikalini, kabla hujateuliwa tukuulize ulishawahi kufanya biashara gani? Yaani iwe moja ya sifa. Kwa sababu ifike hatua tuwe tunajua kwamba wewe ulisha, sababu kuna watu hata biashara ya kuku hawajawahi kuiweza, lakini akiingia kwenye biashara za mtu anamsumbua, utafikiri ndo amekutana na shetani anamshughulikia ili ampeleke motoni. Kuna watu wanapata stresi wakati wameajiri watu. Kuna watu wanatamani, kwa nini nilikosea kufanya hii biashara? Na Mheshimiwa Profesa, wengine mpaka unawaza kwanza, ukienda kuuliza utaratibu ndio kama umekosea vile. Yaani ukienda kuomba nipeni utaratibu ili niweze kufanikiwa, utapewa mlolongo mpaka hiyo biashara utaamua kuachana nayo. Sasa mtu anatafuta mtaji mwenyewe, wengine anauza kiwanja, mwingine anakopa, anaanza kudunduliza biashara na nini. 90% ya sisi tunaofanya biashara hatujasomea haya makalkulation yenu. Kwa hiyo mnapokuja watu wa serikali mtusaidie kuformalize vizuri, sio kutuhukumu na kutafuta namna ya kutunyonga.
ST Bongo, nyumbani kwanza.